Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
pamoja na Bwana.
Pamoja na kwa pamoja na upendo.
Amen. Thank you so much. Get seated.
Asante sana, waweza kuketi.
This is another new day
Hii ni siku nyingine mpya
that we have never lived before.
ambayo hatukuwahi kuishi kamwe kabla.
And we thank the Lord for giving this wonderful day.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya ajabu.
And we can say this is the day that the Lord has made.
Twaweza kusema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya,
We will rejoice and be glad in it.
kwa tuishangilie na kuifurahia.
I invite you this morning the message that the Holy Spirit has given me.
Na kukaribisha asubuhi ya leo kwa ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa.
After 21 days of prayers,
Baada ya siku 21 za maombi,
I've been asking God for the solution for certain things.
imekuwa ni kumwomba Mungu kwa ajili ya urejesho kwa mambo fulani fulani.
But the Lord said the antidote to every problem in the church is the baptism in the Holy Spirit.
Suluhisho ndani ya kanisa ni ubatizo katika Roho Mtakatifu.
So my message this morning is genuine baptism in the Holy Spirit.
Na ujumbe wangu asubuhi ya leo ni ubatizo halisi katika Roho Mtakatifu.
And I'm going to read
Na nakwenda kusoma
our key text in the book of Acts.
katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
verse 5.
mstari wa 5.
For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache.
Verse 8.
Mstari wa 8.
But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea, Samaria, and to the ends of the earth.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Acts chapter 8,
Matendo ya Mitume sura ya 8
verse 14 through 17.
mstari wa 14 hadi 17.
When the apostles in Jerusalem heard that Samaria had accepted the word of God, they sent Peter and John to Samaria. And when they arrived, they prayed for the new believers there that they might receive the Holy Spirit, because the Holy Spirit had not yet come on any of them. They have simply been baptized in the name of the Lord Jesus. Then Peter and John placed their hands on them, and they received the Holy Spirit.
Matendo ya Mitume 8:14-17. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Chapter 10, verse 44 to 46.
Sura ya 10,
Acts 10,
Matendo ya Mitume 10
44 to 46.
44 mpaka 46.
While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit came on all who have heard the message. The circumcised believers who had come with Peter were astonished that the gift of the Holy Spirit had been poured out even on Gentiles. For they heard them speaking in tongues and praising God.
Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliposikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji haya wabatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Finally, Acts 2, verse 1 to 4.
Mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. And they saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wakatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka.
Let's pray.
Tuombe.
Our dear and Heavenly Father, thank you so much for this wonderful time that you have given us. We ask the Holy Spirit to enable us, to anoint us in a very special manner, so that we may be able to present this message to our people according to what you desire. And we are going to bind the powers of darkness and principalities and every forces of wickedness that might be prevalent within these premises. Thank you, Lord, that you are going to bless us individually and corporately. In the name of Jesus Christ, I have prayed. Amen.
Amina.
As I've said, my message this morning is genuine baptism in the Holy Spirit.
Na kama nilivyokuwa kusema, ujumbe wangu asubuhi ya leo ni ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu.
Ask your neighbor, are you baptized in the Holy Spirit?
Muulize jirani yako, je, umebatizwa katika Roho Mtakatifu?
Ask your neighbor, are you baptized in the Holy Spirit?
Muulize jirani yako, je, umebatizwa katika Roho Mtakatifu?
The baptism in the Holy Spirit is not a denominational idea
Ubatizo katika Roho Mtakatifu sio mawazo ya kidini
or an emotional experience.
au hisia tu fulani.
It is a biblical promise
Ni ahadi ya kibiblia
and divine empowerment
na uwezesho wa kimungu,
and a necessary experience for effective Christian living.
na ni jambo la lazima kwa Mkristo halisi.
Jesus himself emphasized it.
Yesu mwenyewe alihimiza
The early church experienced it,
kanisa la mwanzo walipokea Roho Mtakatifu,
and believers today need it.
lakini pia hata waamini wa leo wanamhitaji Roho Mtakatifu.
Without the baptism of the Holy Spirit or in the Holy Spirit,
Bila ubatizo katika Roho Mtakatifu,
Christian life is invalid, is powerless.
maisha ya Ukristo hayana maana, hayana nguvu.
You can, if you want to establish a dead religion, live without the baptism in the Holy Spirit.
Ukitaka kuanzisha dini iliyokufa, ishi bila ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Baptism in the Holy Spirit is imperative for the growth of the kingdom of God.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu ni wa lazima kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
When Jesus spoke of the baptism in the Holy Spirit, he was speaking as though that is the statement of the kingdom.
Na Yesu alipokuwa akizungumzia ubatizo katika Roho Mtakatifu, alizungumzia kwa habari ya ufalme.
Now, what is the baptism in the Holy Spirit?
Nini maana ya ubatizo katika Roho Mtakatifu?
The baptism in the Holy Spirit is a distinct experience from salvation. It's a different experience from salvation.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu ni tofauti,
And that of salvation.
ni Ni tofauti,
It is different experience from salvation.
ni tofauti kabisa na wokovu.
It is where the believer is immersed in the Holy Spirit
Ni pale tu ambapo mwamini anazamishwa katika Roho Mtakatifu
and filled with power of the Holy Spirit.
na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
When someone is saved,
Wakati mtu anapookoka,
the Holy Spirit comes within that person.
Roho Mtakatifu anaingia ndani ya huyo mtu.
But at baptism, the Holy Spirit brings the Holy Spirit upon a person. That is, the Holy Spirit comes upon a person.
Lakini ubatizo katika Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu kuja juu ya huyo mtu.
The Holy Spirit comes upon a person to empower him,
Roho Mtakatifu kuja juu ya mtu na kumwezesha,
to anoint him for life and for ministry.
kumpa upako kwa ajili ya maisha ya huduma.
So it's so important for every believer
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mwamini
to be baptized in the Holy Spirit immediately after being saved.
ni muhimu kwa kila mwamini kubatizwa katika Roho Mtakatifu mapema kabisa baada ya kuokoka.
And this baptism is about power.
Na ubatizo ni kwa habari ya nguvu.
Jesus said we will receive dunamis when the Holy Spirit comes upon you.
Yesu alisema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akija juu yako.
The dynamite power will come upon you when the Holy Spirit comes upon you.
Nguvu ya kimungu inakuja juu yako Roho Mtakatifu anapokuja juu yako.
The explosive power will come upon you.
Nguvu isiyokuwa ya kawaida inakuja juu yako.
And that explosive power will change the way of life, will change the kind of ministry that you will be having.
Na hiyo nguvu ya mlipuko itakubadilisha namna ya kuishi, lakini pia hata huduma yako.
So baptism in the Holy Spirit is about power.
Kwa hiyo ubatizo katika Roho Mtakatifu ni kuhusu nguvu,
It's about dunamis of God.
ni kuhusu nguvu ya kimungu,
It's dynamite from God.
ni nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni uwezesho kutoka kwa Mungu.
It's empowerment from God. Today, many believers are powerless and are invalid in the kingdom of God. They are ineffective.
Leo waamini wengi hawana nguvu na hawana athari katika ufalme wa Mungu.
The devil can manipulate anybody without resisting the power of evil in his or her life.
Shetani anaweza kudanganya bila hata kwenda kinyume na hiyo nguvu ya shetani.
You know,
Najua
the baptism in the Holy Spirit is the promise of the Father.
ubatizo katika Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba,
It is the promise of the Father to his children.
ni ahadi ya Baba kwa watoto wake.
The time you are born again and became the child of God,
Unapookoka na kuwa mwana wa Mungu,
you are entitled of the baptism in the Holy Spirit.
ubatizo katika Roho Mtakatifu ni haki yako.
You know,
Najua
when you are born of your physical parents,
unapozaliwa na baba yako wa kimwili,
when you receive those genetic constitution in you,
unapopokea zile jenetikia kutoka kwa wazazi wako, vile vinasaba,
there is what is called as phenotype in genetics. Phenotype is the outside manifestation in a person, like physical appearance.
unapokea ile sura ya baba yako, mfanano, ndio.
Yes. But there is also what is known as genotype.
Lakini pia kipo ambacho kinajulikana kama
Genotype is the inner characteristics.
zile tabia za ndani,
And sometimes those characteristics are being manifested physically.
na wakati mwingine hizo tabia zinajidhihirisha kabisa kimwili,
Of course, physically you can see a child resembling his mother or father.
na kwa uhalisia unaweza kusema huyu mtoto anafanana baba yake au na mama yake.
Genetically you can say, well, this behavior is like that of the mother.
Hii tabia inawezekana ikawa ya mama au ya baba.
As our physical parents
Kama ilivyo kwa wazazi wetu wa kimwili,
invested in us genetical inheritance.
wamewekeza kwetu zile vinasaba vya kimwili.
When you receive the power from God,
Unapopokea nguvu kutoka kwa Mungu,
the first power is adoption, becoming the child of God.
nguvu ya kwanza ni ule uhamisho, unakuwa mtoto wa Mungu.
You are entitled after believing Jesus Christ, you are adopted child of God.
Unapomwamini Yesu Kristo unafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
The Bible says all those who believe him was being given power to become the children of God.
Biblia inasema kwamba wale wote waliopokea walipokea nguvu ya kuwa watoto wa Mungu.
And the time you receive Jesus Christ in your life, and you are born again, you need to reflect the characteristics of your heavenly Father.
Na wakati unapopokea Yesu katika maisha yako na umeokoka, unatakiwa kuidhihirisha ile tabia ya Baba yako wa mbinguni.
Ask your neighbor, what kind of behavior are you reflecting?
Muulize jirani yako,
A physical mom and dad or of Heavenly Father?
je, ni tabia ya baba yako au mama yako au ile ya baba yako wa mbinguni?
What kind of characteristics are you reflecting?
Ni tabia gani ambayo inaonekana kwako?
What kind of behavior are you reflecting?
Ni tabia gani ambayo wewe inaonekana kwako?
You know, many people after being born again,
Unajua watu wengi baada ya kuokoka
without being baptized in the Holy Spirit,
bila kubatizwa katika Roho Mtakatifu
they are living some normal kind of life.
wanaishi maisha ya kawaida kabisa,
Not the kind of life God intended for us.
sio yale maisha ambayo Mungu anatarajia kwetu.
That is why in the early church,
Ndiyo maana kanisa la mwanzo
everyone who believes in Jesus has to be baptized in the Holy Spirit.
kila aliyeamini katika Kristo Yesu alibatizwa katika Roho Mtakatifu.
And that is so important to us.
Na hiyo ni ya muhimu sana.
The promise of the Father
Ahadi ya Baba
means for every believer.
inamaanisha ni kwa kila mwamini.
And Jesus announced in the book of John chapter 7, verse 37 through 39,
Na hii Yesu alisema katika Mathayo, Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39.
whereby he said, whoever is thirsty, let him or her come and drink.
Na aliposema kwamba yeyote mwenye kiu na aje anywe.
And this gift was also available to all believers.
Na hii karama au zawadi inapatikana kwa kila mwamini.
And this promise was announced by Peter in the book of Acts chapter 2, verse 39.
Lakini pia Petro alitangaza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 39.
So the promise of the baptism in the Holy Spirit is not limited by race, gender, age, or certain level of spirituality.
Kwa hiyo ubatizo katika Roho Mtakatifu haujawekwa tu kwa ajili ya jinsia fulani, watu fulani, hapana.
So tell your neighbor,
Kwa hiyo mwambie jirani yako,
the baptism in the Holy Spirit is the promise of your Father to you.
ahadi ya ubatizo katika Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba yako kwako.
And if you are not baptized in the Holy Spirit today,
Na kama hujabatizwa katika Roho Mtakatifu leo,
I have got a good news for you.
ninayo habari njema kwa ajili yako
That today you are going to be baptized in the Holy Spirit.
kwamba leo unakwenda kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Today you are going to be immersed in the Holy Spirit.
Leo unakwenda kuzamishwa katika Roho Mtakatifu.
Today you
Moyo wenye toba,
The repentant heart, the humble heart, the humble spirit with the desire to change.
moyo uliojawa toba, moyo ulionyenyekea, roho iliyonyenyekea, moyo ambao una nia ya kubadilika.
Yes.
Ndio
When we look to our faces
tunapotazamana nyuso zetu
and we find some dirty on our faces,
na unagundua kwamba kuna uchafu kwenye uso, unaenda unauondoa, unasafisha.
we go and clean. After cleaning, we go to the mirror again.
Baada ya kusafisha, unaenda kwenye kioo tena, unaenda kwenye kioo,
We go to the mirror and see if everything's okay.
unaangalia kama mambo yako sawa, na baada ya hapo
And after that, we start continuing with life.
unaendelea na maisha.
Now, the Holy Spirit, as I said, the Holy Spirit is a person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kama nilivyokwisha kusema, Roho Mtakatifu ni nafsi,
And because the Holy Spirit is a person, he has emotion.
na kwa sababu nafsi ana hisia,
He has got desire.
ana matamanio,
He has got preference.
ana machaguo, ndiyo.
Yes, he has got preference. And the Bible doesn't say he lives everywhere, anywhere, automatically.
Na Biblia haijasema kwamba anaishi mahali popote,
It says he dwells with those who walk in alignment with God.
anaishi pale tu kwa watu tu ambao wanaishi na kuendana na Mungu mwenyewe.
Before receiving the Holy Spirit,
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu,
you need to have a clean kind of heart.
unatakiwa kuwa na moyo ulio safi,
Because the Holy Spirit is holy.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu,
He is uncomfortable in the lifestyle that entertains sin.
hakai katika roho ambayo inaendekeza dhambi.
Today, many people who profess to be Christian are living abnormal life. They are living in sin.
Leo watu wengi wanaotangaza kwamba Wakristo wanaishi maisha yasiyo ya kawaida, wanaishi dhambini.
That is why there are conflict in the families, conflict in workplaces, conflict in different kinds of life.
Ndiyo maana kuna migogoro kila mahali kwenye maisha, maofisini.
Men are hostile, women are hostile.
Wanaume ni wakatili, wanawake ni wakatili.
That is why today there is what is called as gender hostility.
Ndiyo maana leo kuna kitu kinachoitwa ukatili wa kijinsia.
Why?
Kwa nini?
Why people are hostile? Because of their human nature. The human nature, from human nature we receive characteristics from our human parents.
Kwa nini leo kuna migogoro? Kwa sababu watu wanaishi katika hali ya kibinadamu, na katika hali ya kibinadamu tunakuwa na tabia za wazazi wetu.
Yes, you receive the characteristics of your mom and your dad.
Ndio umekuwa umepokea tabia ya mama yako na baba yako,
And that characteristic will remain within you until you decide to surrender your life completely to Christ.
na tabia hizo zitakaa ndani yako mpaka pale tu utakapoamua kuiachia maisha yako kwa Yesu.
You need to go to the cross and be crucified
Unatakiwa uende msalabani na usulubiwe pale
and die.
na ufe.
You need to die.
Unatakiwa ufe,
You need to die from pride.
unatakiwa ufe,
You need to die from your pride.
ufe kwa ajili ya tabia yako,
You need to die from selfishness.
ufe kwa ajili ya ubinafsi wako,
You need to die from personal pride.
ufe kwa ajili ya majivuno ya kibinafsi.
When you are crucified with Christ on the cross,
Unaposulubiwa pamoja na Kristo msalabani,
then Christ became your life.
na Yesu anakuwa maisha yako,
And the life that you will be living will be Christ's life.
na maisha utakayoishi yatakuwa ni maisha kama ya Kristo.
Are you there?
Uko hapo?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako,
Are you baptized in the Holy Spirit?
umebatizwa katika Roho Mtakatifu?
When you are baptized in the Holy Spirit, the Holy Spirit brings the characteristics of our Heavenly Father.
Unapobatizwa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu analeta tabia za kiungu,
And He gives the fruit of the Spirit
anakuwa na tunda la Roho
that is found in the book of Galatians chapter 5 from verse 22, 23.
ambayo pamoja kitabu cha Wagalatia sura ya 5 Ambayo
You love people.
unapenda watu,
You are interested in helping people.
unakuwa unavutiwa na watu wenye furaha.
That is the fruit of the one of the fruit of the Spirit is love.
Ndiyo kwamba moja katika roho ni upendo.
You love a person because of his worth or her worth.
Unampenda mtu kutokana na ubaya wake au uzuri wake, ndiyo kwa sababu ya thamani yake,
Because of the value. Because of the value of the person.
thamani ya mtu,
Not of what he has done to you or he has not done to you.
sio kwa ajili ya kile alichokufanyia ambacho au ambacho hajakufanyia.
You love a person from the value that he or she has.
Unampenda mtu kutokana na thamani ambayo anayo.
You need turn to your neighbor and tell him or her,
Mgeukie jirani mwambie,
do you know my value?
unajua thamani yangu?
Ask him or her, do you know my value?
Muulize, je, unajua thamani yangu?
The price paid by Christ on the cross.
Ni ile gharama ambayo Yesu alilipa kwenye msalaba.
And that is the life of Christ.
Na hayo ndiyo maisha ya Kristo.
My value cost the life of Jesus.
Kwa sababu hiyo thamani iligharimu maisha yake.
So I am a precious person.
Kwa hiyo mimi ni wa thamani sana.
Regardless of how whatever you see in me,
Bila kujali nini ambayo naona kwangu,
tell your neighbor, whatever you see in me, I am a precious person.
mwambie jirani yako kwamba chochote unachokiona kwangu lakini ni wa thamani.
Regardless of what you see in me, I am a precious person.
Haijalishi unaniangaliaje, mimi ni wa thamani.
Regardless of what you see in me, I am a precious person.
Haijalishi unaona nini ndani yangu, mimi ni wa thamani sana.
And you need to love me regardless of what you see in me.
Na unatakiwa unipende bila kujali unachokiona kwangu.
And that is what brings, when the Holy Spirit brings as you are baptized in the Holy Spirit.
Na hicho ndicho Roho Mtakatifu huleta baada ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit brings joy.
Roho Mtakatifu huleta furaha.
The joy that does not come from circumstances or environment.
Furaha ambayo haisababishwi na mazingira.
Some of us are happy when you have got money in the pocket.
Wengi wetu tunafurahi pale ambapo tunakuwa na fedha mfukoni.
When your bank account is speaking something, there is money in the bank account.
Akaunti yako inapokuwa na kiasi fulani unakuwa na furaha.
And now you have got, you see you have got security.
Na hapo ndipo unaona kwamba una ulinzi.
I want to tell you, your security is in the one who have died for you.
Nataka nikwambie, ulinzi wako uko ndani ya yule aliyekufa kwa ajili yako.
And who have died for you is Jesus Christ.
Na aliyekufa kwa ajili yako ni Yesu Kristo.
And Jesus said you need to be baptized in the Holy Spirit.
Na Yesu amesema tubatizwe katika Roho Mtakatifu.
And as you are baptized in the Holy Spirit, the Holy Spirit provides spiritual gifts.
Na unapobatizwa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu analeta karama za kiroho.
And you receive the word of wisdom.
Unapokea neno la maarifa.
The word of wisdom.
Yes, neno la hekima.
You receive the word of knowledge.
Unapokea neno la maarifa.
You receive the discernment of the Spirit.
Unapokea mafunuo ya Roho Mtakatifu.
You cannot just follow anybody who is saying, well, thus says the Lord.
Hauwezi kumpata yeyote anasema, oh,
Thus says the Lord.
Bwana amesema hivi.
You cannot just follow anybody who says, thus says the Lord.
Huwezi kumpata mtu anasema, amesema Bwana.
Because you will be able to discern the Spirit within a person.
Kwa sababu utakuwa tayari kugundua roho iliyoko ndani ya huyo mtu.
We also receive the gift of power.
Lakini pia tunapokea karama ya nguvu.
And that is the gift of faith.
Na hiyo ndiyo karama ya imani.
And the gift of faith, when given to a person, he can trust God 100%, complete trust.
Na hiyo karama ya imani kuja kwa mtu, mtu anamwamini Mungu kwa 100%.
100% trust.
100% kabisa kwa Mungu.
And full surrender.
Na kujiachilia moja kwa moja kwake.
That you trust God completely,
Kwamba unamtumainia Mungu jumla
regardless of the environment and circumstances that you are going through.
bila kujalisha mazingira
But also the gifts of healing.
Lakini pia karama ya uponyaji.
And all these gifts are manifested when we go into the field of harvest.
Na karama hizi zote hudhihirishwa tunapoenda kwenye utendaji.
We on our going, the Holy Spirit accompanies us.
Tunapokwenda, Roho huenda pamoja na sisi.
If you need to see the manifestation of the gifts of the Spirit,
Ukitaka kuona madhihirisho ya Roho Mtakatifu,
you need to be praying for the sick.
unatakiwa uombe kwa ajili ya wagonjwa, ukemee shetani,
You need to cast devils. You need to understand the authority that is within you.
ujue mamlaka ambayo iko ndani yako.
You know, when you are baptized in the Holy Spirit,
Unajua katika Roho Mtakatifu
you recall your position in the kingdom. You understand your position in the kingdom.
kwamba unakuwa unafahamu ile mamlaka katika ufalme,
That in the kingdom you have got authority.
kwamba katika ufalme unayo mamlaka,
Authority to tell the devil, get out of my premises.
mamlaka kwa shetani, ondoka kwenye himaya yangu.
But if you are not baptized in the Holy Spirit,
Lakini kama uko katika Roho Mtakatifu,
you can fall into sin anytime and anywhere.
unaweza kuanguka dhambini muda wowote na kila na yeyote, mahali popote.
Anytime, anywhere, and you are living some normal kind of life.
Unaishi tu maisha ya kawaida tu ya ovyo, maisha yasiyofaa,
Abnormal life. You are saying, I'm a born again Christian.
na unasema nimeokoka.
Ask your neighbor.
Uliza jirani yako,
Do your co-workers know that you are born again Christian?
je, wafanyakazi wenzako wanajua kwamba umeokoka?
Ask your neighbor.
Uliza jirani yako,
Do your neighbors know that you are born again?
jirani yako anajua kwamba umeokoka?
Some of you are known when you enter the gate there.
Wengine wenu mnafahamika mnapoingia pale getini, watu wanasema
People say, wow, and this man is attending this church.
kumbe na huyu naye anahudhuria katika kanisa hili.
Because when you are outside this church, you live some normal kind of life.
Unapokuwa nje ya kanisa hili unaishi maisha ya hovyo, maisha yasiyofaa.
When the Holy Spirit comes in us, He molds us.
Roho Mtakatifu akija ndani yetu anatubadilisha,
He molds us in the way God wanted us to become.
anatutengeneza kwa namna ambavyo Mungu anataka.
We become the kind of people God intended us to be.
Tunakuwa aina ya watu ambao Mungu anatarajia tuwe.
You live like a roaring lion.
Unaishi kama simba mwindaji,
And the Bible says, the righteous is just like a lion.
na Biblia inasema mwenye haki ni kama simba,
It's bold like a lion.
yaani anakuwa kama simba.
And when you are baptized in the Holy Spirit,
Na unapobatizwa katika Roho Mtakatifu
you receive the boldness of the lion. You roar anywhere and say, Jesus is the Son of the living God.
unapokea ile tabia ya simba na unasema Yesu,
That you need to accept Jesus today.
kwamba tunataka kumpokea Yesu leo,
That without Jesus you are going to hell.
kwamba bila Yesu unakwenda motoni.
You become a witness for Christ. You become a witness for Christ.
Kuwa shahidi wa Kristo.
If the Holy Spirit comes upon us, we will receive power for witness.
Roho Mtakatifu akija ndani yetu, tunakuwa tunapokea nguvu ya kuwa shahidi.
Ask your neighbor, when for the last time you spoke about Jesus?
Ulize jirani yako, ni lini mara ya mwisho kusema habari za Yesu?
When for the last time you testify about Jesus?
Mara ya mwisho ushuhudie habari ya Yesu lini?
Many of us are going to be bold as we are celebrating here, rejoicing.
Wengine wetu tunakuwa tu ni wale tuliookoka alafu tunashangilia hapa.
We rejoicing.
Tunafurahia.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, rejoice, and again I say rejoice.
Furahini katika Bwana, nasema furahini. Furahini, furahini, tena nasema furahini.
The command of Jesus Christ for the church
Amri ya Yesu Kristo kwa kanisa
is to be baptized in the Holy Spirit and preach the gospel
kubatizwa katika Roho Mtakatifu na kuhubiri Injili
and to be witness to introduce Jesus for those who do not know him.
na kuwa mashahidi na kumtambulisha Yesu kwa wasiojua.
We need to know him and make him known.
Tunataka tumjue na kumfanya ajulikane.
We need to know him and
Habadilishwi na pori.
In any bush, the lion roars.
Katika kila pori simba atakuwa simba.
When the bush is thick, in a thick bush,
Katika pori,
in a thick bush, the lion roars.
katika pori kubwa, simba ananguruma.
In a plain bush,
Katika pori dogo,
the lion roars.
simba anatawala.
Turn to your neighbor.
Geukie jirani yako.
Are you a lion?
Je, wewe ni simba?
Are you born like a lion?
Je, umezaliwa kama simba katika imani yako?
In your faith? And can you say that I belong to Jesus Christ and I'm a born again Christian?
Je, waweze kusema mimi ni wa Kristo na nimebatizwa nimeokoka?
And when somebody wants to bribe you, when somebody wants to bribe you,
Na mtu anapotaka kukupa rushwa,
can you say I can never receive bribery?
waweza kusema siwezi kupokea rushwa,
I am born again person. I cannot participate in what you want me to entertain.
mimi nimeokoka.
I never entertain such thing. Get out of my way.
Je, waweza kusema mimi nimeokoka, siwezi kushiriki pamoja na ushawishi fulani? Ondoka kwangu.
No, I'm there.
Uko hapo.
The baptism in the Holy Spirit changes our characteristics.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu unabadilisha tabia zetu.
Many people today are living in sin.
Wengi leo wanaishi dhambini.
Many, many young men and women,
Wengi vijana wa kike na kiume
they are entertaining
wanaendekeza
adultery in their lives.
uzinzi katika maisha yao.
Turn to your neighbor and look to his or her face.
Geukie jirani yako na angalia uso wake.
You will not, if he or she is the kind of a person I'm talking about.
Inawezekana ni yule ambaye anazungumzia hapa.
Look to the face.
Angalia uso wake.
You need to change the way you live
Unatakiwa ubadilishe maisha yako
so as to attract the Holy Spirit to come into your life.
ili kuvutia Roho Mtakatifu aje juu yako.
Holy Spirit is there, is attracted to the humble spirit and repentant spirit.
Roho Mtakatifu anavutiwa na roho ambayo imenyenyekea, iliyopondeka pia.
I didn't like the life of King David.
Sikupenda kabisa maisha ya Mfalme Daudi.
But God says he is the man after my own heart.
Lakini pia unashangaa Mungu anasema ni mtu anayefurahisha moyo wangu.
I'm amazed, God.
Ninamshangaa sana Mungu.
Saying David, a man after his own heart.
Anasema Daudi kwamba ni mtu anayependa moyo wake.
If he would have been in this church, I would have chased him away.
Angekuwa ndani ya kanisa hili ningemfukuza.
I would say, David, I don't want to see you here.
Ningemwambia Daudi, sitaki kuona hapa.
But God says, I have found a person,
Lakini Mungu anasema kwamba nimempata
a man after my own heart.
mtu anayependeza moyo wangu.
And I come to realize what kind of God we are serving.
Na nikaja kutambua ni Mungu aina gani tunamtumikia,
There are certain kind of hearts that attracts God.
kwamba kuna mioyo fulani ambayo inavutia Mungu.
David has got a repentant heart.
Moyo wa toba.
You know, he committed adultery with someone's wife.
Unajua alifanya uzinzi na mke wa mtu,
He planned the death of that person. He planned the death of that person.
kwamba alipanga kifo cha huyo mtu,
And later took the wife of that person.
na baadaye akachukua huyo mke wa huyo mtu.
Yet God is saying, I have got a person after my own heart.
Lakini Mungu bado anasema nimekuona mtu anayependeza moyo wangu.
How comes when David was faced with Prophet Nathan,
Inakuwaje? Wakati Daudi alipokutana na nabii Nathan,
he repented what he did.
alitubu kila alichofanya.
In the book of Psalm 51, you can see how David repented.
Na katika Zaburi ya 51 waweza kuona namna gani Daudi alitubu.
So a repentant heart attracts the Holy Spirit.
Moyo wa toba unamvutia Roho Mtakatifu.
So a repentant heart attracts the Holy Spirit.
Moyo wa toba unavutia Roho Mtakatifu.
Mfalme Sauli,
If I could have been God, I could say, well, he was better than David.
ningekuwa Mungu ningesema alikuwa bora kuliko Daudi.
But God said, I have rejected him to be the king.
Lakini Mungu alisema nimemkataa sio mfalme.
Why? He was not obedient to God.
Kwa sababu gani? Alikuwa sio mtiifu kwa Mungu.
Partial obedience to God is rebellion.
Utii kidogo kwa Mungu ni uasi.
I want to tell you, partial obedience.
Nakwambia utii kidogo kwa Mungu,
Partial obedience is rebellion to God.
utii usio kamilifu kwa Mungu ni uasi kwa Mungu.
The Holy Spirit is attracted to people who are completely obedient to Him.
Mungu anavutiwa na watu ambao ni watiifu juu kwake.
When Jesus said, wait in Jerusalem, don't go anywhere.
Wakati Yesu aliposema subirini Yerusalemu, msiende popote,
The disciples went to the upper room.
wale wanafunzi wakaenda kwenye chumba cha juu wakaanza kuomba.
They started praying. The first day they prayed.
Siku ya kwanza wakaomba, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita wanaomba, siku ya saba wanaomba, siku ya nane wanaomba, siku ya tisa wanaomba,
Second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, seventh day, eighth day, ninth day, and on the 10th day,
na siku ile ya 10
suddenly, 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 the Holy Spirit came upon each one of them.
ghafla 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 Roho Mtakatifu akaja juu ya kila mmoja wao.
Everyone was baptized in the Holy Spirit.
Kila mmoja wao alibatizwa katika Roho Mtakatifu.
And the house was filled with fire.
Ile nyumba ilijawa na moto.
Everybody was speaking on his own tongue.
Kila mmoja alikuwa akiongea kwa lugha yake.
And people said, those people are drunk today.
Na watu wakasema hawa watu leo wamelewa.
They are drunk today. They are drunk.
Wamelewa leo.
And this month, our emphasis is the baptism in the Holy Spirit to every believer of VCC Church.
Na msisitizo wetu mwezi huu ni ubatizo katika Roho Mtakatifu kwa kila mtu wa VCC.
We want everyone to be aflame.
Tunataka kila mmoja wetu awe na moto.
Each one to be on fire.
Kila mmoja wetu awe na moto wa Roho Mtakatifu.
Ask your neighbor, do you enjoy life of lukewarmness?
Je, unafurahia maisha ya kuwa vuguvugu?
Do you enjoy that kind? The devil can come to a place and say, today, I don't want to go to church.
Je, unafurahia kile ambacho shetani akaja kwako
The devil can tell you, today you won't go to church.
kwamba leo akwambia shetani usiende kanisani na usiende, na ukasema ndiyo Bwana, siendi kanisani.
And you say, yes, Master, I'm not going. The devil can say, you know, your income is so small, you don't need to give tithes.
Kwa hiyo shetani anakuambia unajua uchumi wako ni kidogo, kwa hiyo usitoe zaka.
And you say, yes, Master, I'm not going to give tithes.
Na ukasema ndiyo Bwana, sitatoa zaka.
After all, tithe is Old Testament issue.
Hata hivyo zaka ni kwa ajili ya Agano la Kale.
And the devil said, well done, you are so smart.
Na shetani anakuambia safi, uko vizuri.
You are so smart in your brain, in your head.
Uko vizuri sana kwenye akili zako.
You are so intelligent.
Yaani wewe una akili mno.
And you go to the Holy Spirit.
Na unakwenda kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will tell you, you were supposed to die like Ananias and Sapphira.
Na Roho Mtakatifu anakuambia unatakiwa ufe kama alivyokufa Anania na Safira.
But because this is another age, another grace period, I'm giving you a grace period.
Na kwa sababu hiki kipindi cha neema, nakupa neema hiyo pia.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako.
What is keeping you alive?
Ni nini kinakufanya uishi?
Do you know?
Unajua?
Every day you are given life, there is something God is intending you to do for Him.
Kila siku ambayo Mungu amekupa ana kusudi lake.
You need to be purpose-driven life.
Unatakiwa ujue hilo kusudi la maisha.
You need to live a purpose-driven life.
Unatakiwa kuliishi hilo kusudi la maisha uliopewa.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
And somebody said there are three kinds of way of living. Somebody, not me.
Kuna mtu anasema kuna aina tatu,
Three kinds of life that people are living.
kwamba kuna mtu anasema kuna aina tatu za maisha watu wanaishi.
One is existence.
Moja ni kuwepo tu,
It's existence that somebody have been living.
kwamba unakuwepo tu.
But then secondly, he said survival, the life of survival.
Lakini aina nyingine ya maisha ni maisha ya kuishi.
What is the difference between existence and survival?
Kuna tofauti gani kati ya kuwepo tu na kuishi?
You are doing things in order to survive.
Kwamba unafanya vitu ili uendelee kuishi.
But sometimes you are just living for existence. That you are there for nothing. Even the devil doesn't want you.
Lakini wakati mwingine unaishi tu, unakuwepo tu, huna faida. Wakati mwingine hata shetani hana haja na wewe.
You can get a little smile. The devil, even the devil does not want me.
Unaweza kufurahi kidogo kwamba hata shetani hanitaki.
The devil wants smart people.
Shetani anataka watu makini.
See those who are serving the devil.
Waangalie wanaomtumikia shetani.
A sorcerer, for example, a witch, somebody with a sorcery spirit, the spirit of witches.
Kwa mfano wale waganga wana roho za utambuzi sana.
The devil tells him or her, take off all your clothes.
Shetani anamwambia chukua nguo zako zote.
And it's the night time.
Na wakati wa usiku
You need to go somewhere
nataka uende mahali fulani
to work for him naked.
na ukafanye kazi ukiwa uchi.
They are so obedient.
Ni watiifu mno.
They put off their clothes.
Toa nguo zake,
They go to the places that they have been called to go.
anakwenda sehemu ambayo ameambiwa aende.
One day there was somebody who was called near Church of God.
Siku moja kuna mmoja aliyekuwa anafanya, alikuwa anafanya uchawi kwenye karibia na kanisa.
An old man. He was passing, but he was called there at Church of God.
Alikuwa akipita kwenye kanisa la Mungu, ni mzee
A naked man, old man.
akiwa uchi.
He was interviewed. Mzee, where were you going?
Alifanyiwa usaili kidogo, akaulizwa, mzee ulikuwa unaenda wapi?
He said, I was going to Mamire.
Nilikuwa nakwenda Mamire.
Where are you from?
Umetokea wapi?
He said, I was coming from Mbulu,
Natokea Mbulu,
an area called Tumati.
katika eneo linaloitwa Tumati.
And what has happened to you?
Na nini kimetokea?
He said, the car I was traveling with my transport left me here.
Nilikuwa nikisafiri na usafiri wangu umeniacha hapa.
It's my vehicle left me here.
Kwamba usafiri wangu uliokuwa nao umeniacha hapa.
But where were you going? He said, I was going to Mamire.
Lakini ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda Mamire.
Before coming to here, where were you? He said, I was in Galapo.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi? Nilikuwa Galapo.
Actually, later he was taken so as to conceal, in fact, what he was trying to say.
Na baadaye walimchukua ili kwa kujiridhisha kile alichokuwa anakisema.
He was so faithful to the devil,
Alikuwa mwaminifu sana kwa shetani.
even at that old age.
Hata katika
Changes.
Namna ya kufikiri kunabadilika.
The way of doing things.
Namna ya kufanya mambo yanabadilika.
Our vision changes.
Mtizamo wetu unabadilika.
Many people are living life without vision.
Wengi wetu tunaishi maisha bila kuwa
And the third type of life is significance.
na aina nyingine ya maisha ni kuishi kwa faida.
Being significant.
Unakuwa
Life that brings impact to yourself and to God and to the society.
maisha ambayo maisha yenye faida kwako mwenyewe, kwa Mungu na kwa jamii pia.
You live life of significance.
Maisha yenye faida.
And the life you say, this life is worth living.
Na haya maisha unasema ni maisha yenye faida.
The life worth living.
Maisha yenye faida.
You know, some people are saying,
Ni bora ningekufa.
there was a certain young man,
Kulikuwa na kijana mmoja mdogo
he was crying.
alikuwa akilia.
I asked him, why are you crying?
Nikamuuliza kwa nini analia?
He said, there was a girl who had betrayed me.
Kwamba kuna binti aliyenitenda,
She has betrayed me.
kwamba amenisaliti.
How?
Kivipi?
He said, I paid for her education
Kwamba nilimlipia masomo yake
so that I may marry her.
ili baadaye nimuoe.
But after leaving the college,
Lakini baada ya kumaliza chuo
she was taken by somebody else.
akachukuliwa mtu mwingine,
He said, I want to die.
akasema nataka nife, bora nife.
I better die. Taking your life for somebody who is living.
Yaani uondoe uhai wako kwa ajili ya mtu ambaye anaishi.
I told him she is not the only woman on earth.
Nikamwambia huyo sio mwanamke peke yake duniani,
There are many girls on earth yet.
wako wasichana wengi bado duniani.
If one say, I don't like you, you continue with life.
Kama kuna mtu atasema asikupendi, endelea na maisha yako, unaishi maisha ya furaha, maisha ya raha, maisha yanakuwa ni maisha mazuri,
You baptized, life became worth living. You enjoy life regardless of whatever you encounter, whether hardship, difficulties, but the Holy Spirit empowers you.
unaishi, yes, unaishi maisha ya furaha, haijalishi unapita katika maisha gani,
The Holy Spirit will always tell you, continue living, there is something more for you.
anakuwezesha. Roho Mtakatifu anakuhamasisha, endelea kuishi kwa kitu zaidi yako.
And the Holy Spirit will say, I am not yet finished with you.
Na Roho Mtakatifu anasema sijamaliza bado na wewe, kwa nini unataka kufa?
Why do you want to die? Why do you want to die?
Kwa nini ufe?
Say, I am not yet finished with you.
Sijamaliza kazi na wewe.
I am not yet finished with you.
Sijamaliza kazi na wewe.
Why are you so discouraged and you want to die?
Kwa nini unataka kufa?
Go on living.
Endelea kuishi.
There is something more for you.
Kuna kitu zaidi kwa ajili yako.
There are things yet to be done for you.
Kuna kazi bado haijafanyika kwa ajili yako.
Even some of you are so exhausted.
Hata wengine wetu hapa pia,
So exhausted.
yaani tumechoka.
Like cows on the wilderness. Like cows in the dry land.
Yaani kama ng'ombe akiwa katika jangwa,
Moving,
natembea
about to fall down.
kama nataka kuanguka hivi.
Some of you are like that.
Wengine wetu.
But today, you can ask the Holy Spirit to come upon you and empowers you and quicken your life.
Lakini leo unaweza kuomba Roho Mtakatifu aje kukuwezesha, akachochea maisha yako.
You know, when Jesus said, when you are clothed with power from heaven.
Wakati Roho Mtakatifu anasema unapopata nguvu ya kwenda
Jesus said, when the Holy Spirit comes upon you, you will be clothed by power.
Roho Mtakatifu alisema kwamba Roho Mtakatifu juu yenu kwamba mtakuwa mkipakwa nguvu. Yes, unavikwa nguvu
And you can be a lion and lioness.
na unakuwa simba jike na dume.
Mfalme wa jangwa wa pori
When he sees an elephant,
akimwona tembo
he said, this is lunch.
kwamba huyu ni chakula cha mchana,
And when he sees the rhino,
akimwona twiga,
he said, this is the breakfast.
akimwona faru anasema huyu ni chakula ni cha asubuhi,
Breakfast.
ni chai.
When he sees a giraffe, he said, wow, this is supper.
Akimwona twiga anasema ndio, huyu sasa ni chakula
Hello.
cha usiku.
Hello.
Halo, halo,
Hello. Every creature is afraid of a lion
kila kiumbe kinamwogopa simba
because of the characteristics of a lion.
kwa sababu ya tabia zake zile simba.
And the Bible says, a righteous man is born like a lion.
Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba.
Ask your neighbor, are you reigning in your bush? Are you reigning in your bush?
Muulize jirani yako, je, unatawala kwenye hilo pori lako?
Are you a ruler in the bushes? Are you reigning there?
Je, unatawala pale
Or the devil is manipulating you?
au shetani anakudanganya tu?
You know, a baptized person with the Holy Spirit does not complain of the environment.
Unajua mtu aliyebatizwa katika Roho Mtakatifu halalamiki kwa ajili ya mazingira.
He knows how to subdue the environment that he is in.
Anajua namna ya kuishi katika mazingira aliyopo.
He knows how to subdue, how to rule.
Anajua namna ya kutawala ya mazingira
And life continues.
na maisha yanaendelea.
Hello, be on your feet.
Halo, simama kwa miguu yako.
I'll ask every one of us where you are.
Nitamwomba kila mmoja wetu popote ulipo,
Raise your hand.
nyanyua mikono yako juu
And we are going to pray for the baptism of the Holy Spirit.
na tutakwenda kuomba kwa ajili ya ubatizo katika Roho Mtakatifu.
Receive the baptism of the Holy Spirit.
Pokea ubatizo katika Roho Mtakatifu,
For that is the promise of God to you.
kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu kwako.
You need the baptism of the Holy Spirit for life and for our ministry.
Unahitaji ubatizo katika Roho Mtakatifu kwa maisha, lakini pia na kwa ajili ya huduma.
So, as you raise up your hand,
Kwa hiyo ukiwa umeinua mikono yako juu,
we need to pray so that the Holy Spirit
tutakuwa kuomba ili Roho Mtakatifu aje juu yetu
may come upon us, so that we may be baptized in the Holy Spirit, so we may receive dunamis of the with explosive power of the Holy Spirit, so that our characteristics and characters may be changed.
ili tuweze kubatizwa katika Roho Mtakatifu, ili tupokee hiyo nguvu ya kimungu, nguvu ya mlipuko wa Roho Mtakatifu, ili tabia zetu zipate kubadilishwa.
Father, we are so thankful this morning.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
We invite the Holy Spirit to come upon each one of us individually and in corporate.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu aje juu ya kila mmoja wetu.
Father, baptize us with the power of the Holy Spirit,
Baba, tubatize na nguvu ya Roho Mtakatifu
so that we may become the kind of people you want us to be.
ili tuwe wale watu ambao Mungu anataka tuwe.
May your power come upon us,
Tunaomba nguvu yako juu yetu
so that we may bear the witness for you,
ili tuweze kushuhudia habari zako,
so that our town may be changed,
ili tabia zetu zibadilishwe,
so that our town may be brought to your kingdom,
ili tabia zetu zije katika ufalme wako,
so that men and women of our generation
kwamba wanawake na wanaume wapate ufunuo,
may know you that you are God,
ili ujue kwamba wewe ni Mungu
and nothing is impossible with you.
na hakuna isiyowezekana kwako
And I ask for the supernatural intervention in the situation.
katika maisha ya watu wako.
If there is anybody who is passing hardship and difficulties in life,
Kama kuna mtu ndani yetu anapitia magumu na machangamoto,
may the Holy Spirit intervene In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much.
Amen. Asante sana, unaweza kuketi.